William amekuwa moja kati ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wamehudhuria kwenye mchezo wa leo kati ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo umetamatika kwa Young Africans kushinda bao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Williams, mambo vipi?
Bwana, mambo mazuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima. Tusiache kuomba hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa. Inatakiwa uzidishe tu sala na dua.
Moja kati ya watu ambao wameshuhudia Young Africans akishinda hapa KMC dhidi ya Dodoma Jiji. Kwanza mapokeo umeyapokeaje kama shabiki wa Simba?
Kutokana na namna ambavyo timu yangu inavyocheza, sio mapokeo mazuri sana, lakini kwa sababu mpira unahitaji mtu ambaye amejiandaa vizuri na kwenda kuwin, basi tunawapongeza tu Yanga, lakini kwa matokeo na namna Yanga ambavyo kila mchezo kwake umekuwa ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao wanauchukulia kama fainali na kwenda kuchukua alama. Mimi kwa upande wangu na timu yangu namna ambavyo imekuwa na inavyocheza kwenye ligi, sio matokeo mazuri sana. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga kwa kuchukua alama zote tatu, japokuwa Dodoma Jiji walikuja na ushindani mkubwa sana, wamecheza mpira mzuri, tukaona pengine hazitakuwa goli nyingi kama mechi iliyochezeka hapo nyuma, lakini mkubwa kaonesha ukubwa wake, mdogo ameendelea kuonesha udogo wake. Kilichotokea hapa sio kwamba Dodoma Jiji walikuwa hawataki kwenda kushinda leo, lakini tunaweza tukasema uwezo ndio umeamua mechi ya leo, kwa sababu Dodoma Jiji walianza mapema sana, Edgar William mapema mno Dodoma wameenda na uongozi. Unapotamatika dakika za 45 wakaenda kufanya makosa ambayo ndani ya box wakaweza kuadhibiwa kwa mkwaju wa penalty. Mchezo umeenda kipindi cha kwanza ukiwa kuna matokeo ya 1-1. Kipindi cha pili wakapunguza umakini Dodoma, wakaadhibiwa kutokana na kupunguza umakini. Lakini kwa hichi ambacho kimetokea, mimi kwa Simba yangu sio matokeo mazuri, naweza kusema ni matokeo kama ya kuumiza hivi kutokana na performance ya timu yangu kiwanjani.
Ulitarajia kama Young Africans anaweza akapoteza pointi mbele ya Dodoma Jiji?
Nilitegemea, lakini namna ambavyo Dodoma Jiji walicheza ilikuwa ni kama surprise kwangu. Sikuyaona magoli pengine kama yatakuwa mengi kama kwa mechi ile ambao walishinda goli 6 mechi ya mwisho ambayo alicheza hapa KMC, lakini unaona moja kwa moja namna ambavyo wamecheza ni tofauti. Kwa hiyo ukiangalia dakika ya kuanzia ya kwanza mpaka dakika za 30 nikaamini kwamba hii timu inaweza ikaleta upinzani sahihi sana na kwenda kuonyesha pengine matokeo yakawa draw. Hata namna ambavyo ulicheza walikuwa kama hawana uharaka, delays zilikuwa ni nyingi sana, lakini namna Yanga walivyofungwa wa kwanza, hata mashabiki pia waliwapigia makofi, nadhani wakarudi kwenye mchezo, wakaenda wakatafuta goli wakapata, hatimaye dakika 90 zinatamatika, nani Yanga anaongoza kwa goli 3-1.
Kwa namna ambavyo goli la kusawazisha la Young Africans kipindi cha dakika 45, penalty ambayo imepigwa na Depu, kwa upande wako tukio la mkwaju wa penalty lile lilosababisha mkwaju wa penalty, lile tukio kwa upande wa mwamuzi unaona ameng'amua vizuri tukio hilo?
Ameng'amua vizuri kwa sababu kwanza kabla ya tukio kutokea mwamuzi unaona kabisa alikuwa karibu kabisa na eneo zima la box. Kwa hiyo unaona tukio lilipotokea namna mchezaji alivyotoa mpira na beki akatokea. Hata ukiangalia reaction ya wachezaji unajua kuna matukio ambayo likitokea tukio tata namna ambavyo wachezaji wanaenda kwa referee, lakini moja kwa moja uliona kila mchezaji aliona kabisa kwamba lile ni tukio ambalo linastahili kuwa penalty. Kuna wakati mwingine vitu vya kumeza itakiwi tumumunye, kwa hiyo vya kumeza tumeze, vya kutema tuteme. Ilikuwa ni dhahiri shairi penalty ambayo Depu alienda akaipiga vizuri na wakaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty ambayo haina doubt, kwa sababu tuliangalia hata reaction ya wachezaji wa Dodoma Jiji walivyoenda kwa kocha, kwa hiyo kwa referee. Kwa hiyo nadhani mimi ilikuwa ni goli halali kabisa, ilistahili kuwa penalty.
Williams, goli 3, mechi 2, asisti 1 kwa upande wa Depu. Nini ambacho unakizungumzia na mbele ya Depu unaiona iko vipi?
Ukiachana kwanza na Depu, kitu kingine tunaweza tukasema goli 6 za mechi iliyopita na hizi 3 kwenye mechi mbili, hicho ndio kitu kikubwa sana kwa upande wangu, ukiachana na kumuongelea mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia namna ya safu ya ushambuliaji ya Yanga inavyofunga magoli mengi, hicho ndio kitu ambacho pengine ni kitu cha kupongezwa zaidi, ukiachana na performance ya mchezaji mmoja mmoja kiwanjani, kwa sababu mechi mbili goli 9. Unaona kabisa ni kwamba performance ya Yanga kiwanjani kwenye kila mchezo pengine ni goli 2, ukija ukijumlisha kutokana na magoli ambayo wameshinda na magoli ambayo wameruhusu. Magoli ambayo wameruhusu ni machache, naonyesha safu nzima ya ulinzi ya Yanga imeimarika sana kwa sababu hairuhusu magoli mengi. Lakini ukiangalia safu ya ushambuliaji pia inafunga kila siku. Ukimwongelea Depu, Depu ni mchezaji mzuri, amekuja dirisha dogo. Hii ni mechi yake ya pili ukiachana na tatu ambayo amecheza kimataifa kule na National Al Ahly. Kwa hiyo ukiangalia namna ya performance kiwanjani unaona kabisa huyu ni mshambuliaji wa daraja ambalo tunaweza kusema ni daraja la juu kabisa la mshambuliaji ambaye anatakiwa kuwepo. Anahusika kwenye maeneo yote hatari, ana namna ambavyo anaweza kumove na mpira akiwa Kwenye mikimbio mizuri. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni genius movement ambazo anaweza kuzifanya hata akiwa na one against one. Kwa hiyo Depu ni mchezaji mzuri sana. Mimi kwa upande wangu naona Yanga walikuwa wanastahili kupata mtu kama Depu, na pia nadhani huku anakoenda anaweza akawasaidia kama wataenda naye, watakuwa wanacheza kitimu.
Tuangalie pia Depu kaingia kambani kwa goli mbili, lakini pia Dube amefunga. Partnership ya Depu na Dube kwa upande wako umeionaje?
Ni partnership nzuri sana, lakini ukiangalia namna ambavyo Dube leo Dube amecheza ametokea pembeni. Kwa hiyo alikuwa kama anacheza nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo nadhani hatari zake hazikuwa kubwa sana kutokana na namna ambavyo alivyokuwa anacheza, tofauti na ambavyo alikuwa anasimama pale kama striker alivyokuwa Depu. Depu pengine leo alikuwa na mikimbio mizuri sana na kucheza vizuri kutokana amecheza eneo la kati ambalo analiweza zaidi. Dube amewekwa pembeni, kwa hiyo hakuwa na ule umakini zaidi kutokana na yeye amezoea zaidi kucheza katikati ya ushambuliaji, kwa maana eneo la katikati ya uwanja. Kwa hiyo kwa kule pembeni Dube hakuwa na hatari sana, na hata ukiangalia namna ambavyo goli lao ambalo amelifunga Dube ni goli ambalo wamefanya mistake wenyewe Dodoma. Tunaweza tukasema kwamba Dodoma wamewapa zawadi goli lile Yanga, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mpira walivyokuwa na uanza, walishindwa kuheshimu, walishindwa kujua Yanga kuna wachezaji ambao wana uhatari sana wakiuona mpira kwenye eneo lao. Kwa hiyo lile goli kwa Dodoma Jiji lilikuwa ni kama zawadi wamewapa Yanga. Waliacha kuwapa zabibu ambazo wametoka nazo Dodoma, wakaamua wazawadie goli.
Unaiona Simba ya ushindani mbele ya Young Africans?
Naam, Simba hii Simba ambayo tunaizungumzia hapa, ukiachana na mimi hata wewe pia pengine hatujui, kwa sababu tunaona sasa hivi Simba kila siku unaona kuna mchezaji mpya ambaye ameingia. Kwa hiyo hao wachezaji lazima tuwape muda alafu tuwaone kiwanjani ili kusudi tuweze kuwajaji. Leo naweza nikakataa ushindani wa Simba, lakini baadaye ulimi ni kiungo dhaifu, kesho nitakuja kuyakataa maneno yangu katika vitu ambavyo natakiwa tuogope. Wanatuambia ni teknolojia na Mwenyezi Mungu. Kesho utakuja kunikatia ka clip wewe mwenyewe utaniambia a few moment later. Kwa hiyo tuwache wachezaji kwa sababu wamesajiliwa wachezaji, ngoja tuwaone na kocha kwenye kiwanja cha mazoezi nini watafanya. Kwenye mechi tutawaona, kama tutafaa kuwazungumzia tutawazungumzia, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unacheza wazi na viwango vyao vitakuja kuonekana. Kwa hiyo tuwape muda, ushindani utakuja. Ngoja tuone Simba kwa sababu ana mechi tarehe 29, japokuwa ni muda mchache uwanjani kwenye uwanja wa mazoezi, kutokana na hawa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa Simba Sport Club. Tukiwa hapa kwenye mechi 5, 6 mpaka mechi 10 tutaona huo ushindani ili kusudi tarehe 1 ya mwezi wa 3 tuone dabi ikiwa nzuri zaidi.
Kesho huko dhidi ya Mashujaa.
Nadhani kesho kutwa tarehe 29. Tunacheza kule Meja Isamuhyo. Ni mechi ngumu sana kwa sababu ukimwangalia Mashujaa alitoka kujeruhiwa hapa hapa. Simba pia tumetoka kujeruhiwa kule, tumecheza vizuri lakini hatujaweza kushinda. Tukirudi nyuma kidogo tumetoka kucheza mechi na Mtibwa Sugar ambayo mechi tulitoka 1-1. Kwa hiyo sio performance nzuri, na pia ili kusudi hata huko kwenye kimataifa uwe na daraja zuri au ujiweke kwenye nafasi nzuri, lazima huku kwenye kombe letu ambalo la NBC ucheze vizuri sana na ukusanye alama ili kusudi umalize kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa NBC ili kusudi tukicheza vizuri huku tunapata nafasi, kama sio nafasi ya kwanza kugombania ubingwa, basi hata nafasi ya pili ndio inatupeleka kwenye daraja la kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ni muhimu sana na Simba inatakiwa tupambane sana kwa sababu hatukuwa na performance nzuri, kwa maana kwamba tumetoka kudraw kwenye ligi, pia tumetoka kufungwa kule na Esperance de Tunis. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu sana. Mimi na imani kwa kikosi changu na namna ambavyo kocha ameona yale, tunaweza tukaanza kuchukua alama tatu muhimu pale ili kusudi zikatuweke vizuri tarehe 1 tunapocheza na Esperance ikawe vizuri zaidi. Kama tutakusanya alama moja, kama tutakusanya alama tatu kwa Esperance, tutaenda tusafiri kwenda kwa Petro, mechi ya mwisho ambayo tutamaliza hapa na Stade de Malien. Lolote linaweza ikatokea. Huu ni mpira, maajabu ya mpira pia unaweza ikatokea. Kwa hiyo mi bado kwa Simba yangu kama nairejeshea matumaini, japokuwa nilikuwa nimekata tamaa, lakini kwa performance ambayo imecheza kule naona kama Simba inaanza kurejea, japokuwa ni mwendo wa polepole sana.
Lakini unaiona Simba ikienda kufanya vizuri hasa kimataifa? Nafasi bado ipo?
Nafasi bado ipo kwa maana kwamba kuna alama 6 za nyumbani, kuna alama 3 ya ugenini, kama tutaweza kuzishinda zote. Kwa maana kwamba tukipoteza mechi moja au tukidraw mechi moja inakuwa ni mkono wa kweli. Pia maandalizi ya klabu bingwa kama nilivyokuambia awali, kipindi kile tunaenda kucheza na Esperance, tulicheza na Mtibwa Sugar tulidraw. Kwa hiyo maandalizi mazuri tarehe 29 tutaona namna gani ambavyo Simba inacheza kiwanjani, alafu tutaona hiyo mechi ya tarehe 1 jinsi tunavyoiendea. Kama tutapoteza mechi ile au tutacheza vizuri mechi ile, basi mechi ya mbele tunaenda kuiharibu zaidi.
Uhitaji wa mashabiki wa Simba ni sajili ambazo zimeingia kwenye dirisha dogo zionyeshe kwa muda mfupi. Unaliona hilo?
Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila kocha na kila mchezaji alikotoka alikuwa na falsafa za kocha na mchezaji alikuwa anacheza namna ambavyo anakuwa. Kwa hiyo kocha kumtengeneza mchezaji kwa muda mchache inahitaji muda sana. Kwa hiyo mimi sioni sana. Inatakiwa tu kile kikosi ambacho kocha atakiweka tukawaamini, wachezaji pia watumie uzoefu wao. Sasa hivi kinachoenda kuamua matokeo kwa wachezaji ni wao wenyewe kwenda kuonesha uzoefu wao na kwenda kupambana kiwanjani. Lakini sioni kama moja kwa moja timu itapatikana muunganiko kwa mechi moja. Inakuwa ni ngumu sana.
Shukrani sana William.
Asante sana.